Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe jambo muhimu sana ambalo tulio wengi tumekuwa tukilipuuza na linasababisha tunaendelea kupitia changamoto kila siku. Jambo lenyewe ni swala la ujitoaji. Tunapaswa kutoa sana ili tuweze kufanikiwa. Yule anayetoa zaidi ndiyo anayefanikiwa zaidi. Kumbuka kwenye maisha tuna pande kuu mbili. Tuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Pande zote mbili ili tuweze kufika tunapaswa kutoa. Wenzetu ambao wako upande wa kushoto ni mabingwa wa kutoa. Sawa sawa, unakuta mtu anatoa mbuzi kwa mganga, anatoa ng'ombe kwa mganga, anatoa mama yake kwa mganga ili aweze kufanikiwa. Wewe ambaye umeamua kukaa upande wa kulia, huwa unatoa nini ili uweze kufanikiwa? Huwa unatoa nini matatizo yako yaondoke? Huwa unatoa nini ili mambo yako yaende? Nini unafanya? Unakuta hatuna tunachokifanya. Tunaendelea kuwaonea wivu ambao wako upande wa huku, kwa wenzetu wanafanikiwa, si unajua nini? Issue sio kwamba wameenda kufanya nini, issue wametoa. Iko siri katika kutoa. Hakikisha na wewe unakuwa ni mzuri kwenye kutoa. Na toa hii ambayo unatoa ni tofauti na ile toa ya kawaida. Kama una ugonjwa unakusumbua, unasema nataka kutoa ili nipone. Usiende tu ukatoa buku, afu toa hiyo buku ukiwa umemuomba Mungu kuwa Mungu, natoa buku hii ili niweze kupona ugonjwa wangu. Mungu, natoa buku hii ili niweze kusaidia jambo fulani. Mungu, natoa nguo hizi yatima hawa wavae, naomba unikumbuke kwenye changamoto yangu fulani. Mungu, natoa jambo hili au natoa msaada huu ili Mungu nikumbuke kwenye changamoto hii. Wale unaenda kuwapa watamshukuru Mungu, na Mungu hukumbuka kuwa hawa wamepata wapi. Anakumbuka kuwa wamepata kutoka kwako, na wewe ulivyokuwa unatoa uliomba nini? Mungu atakumbuka uliomba maradhi ya kuondoke, Mungu atakuondolea hayo maradhi. Uliomba mambo yako yakae sawa, Mungu atakuwekea sawa hayo mambo yako. Chochote ambacho ulikiomba wakati unatoa kile kitu, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo kwenye maisha yako jitahidi kuwa mtoaji. Jitahidi kuwa mtoaji. Ndio utaona mambo yanakaa vizuri, mafanikio yanakuja, amani inakuja, kila kitu kinakuja kwa kutoa. Sio tu zile vibukubuku ambavyo tunaenda kutoa baada ya ibada. Hii inakuwa ni special. Mwenyewe unasema napeleka kilo hizi 20 kwa watoto wale yatima, Mungu naomba unisaidie, nina safari yangu, naomba nisafiri salama. Mungu atakulinda. Mungu, ninatoa kitu hiki hapa, naomba unisaidie shamba langu lizae vizuri. Mungu atakusaidia. Mungu, ninatoa hiki hapa ili biashara zangu ziende vizuri. Mungu atasimama na wewe. Lakini kumbuka, usiwe unatoa tu pia pindi ukiwa na matatizo. Kujitoa kuwe sehemu ya maisha yako. Kadri utakavyokuwa unajitoa zaidi, Mungu atakukumbuka zaidi. Kumbuka, lengo la Mungu kutupa, anataka na wengine wapate. Sawa sawa, akikupa wewe unakuwa ni kama bomba au daraja la kusaidia na wengine wapate, wengine wapate, wengine wapate. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kujitoa, ni mtu ambaye unajali wengine kwa kuwasaidia saidia, Mungu lazima atakujaza. Anajua nikimjaza Hasani au nikimjaza Aisha au nikimjaza Rahabu au nikimjaza Mary au jina lako hilo, nikimjaza huyu lazima na fulani na fulani na fulani atawapa. Kwa hiyo kadri atakavyokuwa nakupa zaidi, maana yake na wewe utazidi kuwapa wengi zaidi. Hiyo ni kama motivation tuseme, Mungu atakujaza wewe. Lakini kumbuka hivi, wewe utakavyokuwa unawapa hawa, wale watu huwa wanaomba, wanamshukuru Mungu. Mungu atakumbuka kuwa wananishukuru, lakini aliyefanya hiki kitu ni fulani. Atakujaza zaidi, atakujaza zaidi. Atajua huyu fulani ambaye hawa wananishukuru, huyu fulani ndio aliwasaidia, lakini huyu fulani ana changamoto fulani. Mungu atakuondolea ile changamoto unayopitia ili uweze kufanya vizuri zaidi, uweze kusaidia wengi zaidi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kujitahidi kutoa. Usiseme yani nitatoa nikiwa na hela ziko hivi. Hapana. Hicho hicho kidogo ulicho nacho toa. Mungu haangalii umetoa shilingi ngapi au umetoa nini, huwa anaangalia moyo, kusudi lako ulitoa kwa ajili ya nini. Sawa sawa, atakutimizia lile kusudi ulilofanya ukatoa.
Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kwenye ishu ya utoaji. Kwa hiyo jitoe, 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 jitoe. Vitabu vitakatifu vinasema tutoe. Ukitoa utafanikiwa, utakuwa na furaha, utakuwa na amani ukiwa unatoa. Endelea kutoa na Mungu atakubariki. Inawezekana umekuwa ukiguswa na video zetu, mambo ambayo tumekuwa tukifundisha hapa, unatamani yaendelee kuwafikia watu sehemu mbalimbali. Unaweza kutusaidia, unaweza kujitoa kwetu pia, ukatusaidia kununua kamera, ukatusaidia kununua taa, ukatusaidia kununua bando, ukatusaidia kuwalipa watu ambao wanatusaidia hizi video ziweze kukufikia wewe. Ukifanya hivyo, kazi hii itaenda mbali zaidi na mambo yatakuwa bora. Baraka tutakazozipata utazipata na wewe pia. Ikiwa unaguswa, unaweza kutuchangia kupitia namba yetu ya simu. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Namba hii ni ya Tigo na imesajiliwa kama Topten Herbs. Lakini kama uko nje ya Tanzania, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba hiyo hiyo, tutakupa utaratibu wa vile unaweza ukatuchangia. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana kwenye video hii ya leo. Ikiwa na changamoto yoyote, una jambo lolote linakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, usisite. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hiyo hiyo ambayo nimekutajia hapo. Kila kitu naamini kinawezekana tukiwa na Mungu. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakieni wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.